Habari yako Achiever, habari yako mwanahisa ambaye unatarajia kuwekeza katika hisa siku za hivi karibuni au ambaye tayari umewekeza. Hii video ni muhimu sana kwetu sote ili tuweze kuelewa nini kinaendelea kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, lakini pia kwenye makampuni yetu hapa Tanzania ambayo tunaweza kuwekeza kwa kumiliki hisa zake. Kwa hiyo leo nawaletea mkeka wa kampuni almost 28, you see, kampuni 28 ambazo ukiingia kwenye mfumo au kwenye website ya Dar es Salaam Stock Exchange pale kwenye equities kuna mahali pameandikwa equities. Ukienda pale kwenye equities utakuta kwamba hizi ndo kampuni ambazo zimesajiliwa au ziliwahi kusajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange. Na kampuni ya kwanza kabisa kama unavyoona huku kuna hizo numbers and then hapa kuna kampuni. Kampuni ya kwanza kabisa ni DSE, sawa kama hapo, lakini kirefu chake ni Dar es Salaam Stock Exchange, sawa, kama unavyoiona hapo Dar es Salaam Stock Exchange. Hii ni kampuni ambayo unaweza ukanunua pia hisa, inauza hisa na watu wanawekeza, na ipo sokoni, iko very active na hata magawio yanatoka. Then namba 2 ni CRDB Bank, sawa, na yenyewe ipo na imesajiliwa kama kampuni ambayo inauza hisa na iko very active na watu wengi tu wamewekeza na bado inaendelea kufanya kazi sokoni. Lakini kampuni ya tatu ni kama unavyoiona hapa ni DCB, maana yake ni Dar es Salaam Commercial Bank PLC. And then kampuni namba 4 kama mnavyoona hapo ni EABL, maana yake ni East African Breweries Limited, na yenyewe imesajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange. And then namba 5 kama mnavyoona ni JHL. JHL ni nini? Ni Jubilee Holdings Limited. Ni nini? Ni Jubilee Holdings Limited, na yenyewe imesajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange. Kampuni namba 6 ni KA au KQ, wengi wanapenda kuita KQ kwa kifupi, ni Kenya Airways Limited, na yenyewe ipo sokoni kwa maana kwamba imesajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange. And then kuna kampuni namba 7, hii hapa ni KCB, okay, na wengi mnajua kwamba ni Kenya Commercial Bank, lakini imesajiliwa kama KCB Group. And then namba 8 kuna MBP ambaye ni Maendeleo Bank PLC, MBP hii hapa MBP maana yake ni Maendeleo Bank PLC, na yenyewe imesajiliwa kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. And then namba 9 kuna Nicol, ama wenyewe wanasemaga Nicol, ni National Investment Company Limited. Mnaijua kabisa kwamba na yenyewe imesajiliwa na watu wananunua hisa zake, japokuwa na yeye pia ni mwanahisa kwenye kampuni nyingine, kwa mfano NMB, lakini pia watu wananunua hisa zake na wanakuwa ni wanahisa wa Nicol. And then tunayo hapo namba 10 ni NMB Bank, tunasema NMB Bank PLC, na yenyewe yupo na ipo active sokoni, watu wanaendelea kununua hisa na amesajiliwa pia na DSE. Then namba 11 ni NMG. NMG ni The Nation Media Group, The Nation Media Group, na yenyewe pia wamesajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange. And then kuna kampuni namba 12 ambaye ni PAL, lakini kwa kirefu ni Precision Air Services, Precision Air Services PLC, Precision Air Service PLC, na yenyewe yupo amesajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange. Namba 13 kuna Swiss ambaye maana yake ni Swissport Tanzania PLC. And then namba 14 ni TBL kama unavyoiona hapo, maana yake ni Tanzania Breweries PLC. And then namba 15 ni TCPLC, maana yake ni Tanga Cement PLC. And then namba 16 ni TOL, maana yake ni Toll Gas Limited. And then namba 17 kama unavyoiona hapo ni TTP, maana yake ni Tanzania Tea Packers Limited, wengine wanapenda kuita Tatepa. And then namba 18 ni Swala, maanake ni Swala Gas and Oil, hiyo hapo namba 18. Umeona eh? Ni Swala maanake Swala Gas and Oil. And then namba 19 ni USL, ni Uchumi Supermarkets Limited. And then namba 20 ni MKCB, maanake ni Mkombozi Commercial Bank. And then MCB ni namba 21, maanake ni Mwalimu Commercial Bank PLC. And then namba 22 ni Yetu Microfinance Bank kama mnavyoiona hapo. And then namba 23 ni Mukoba Mucoba, manake ni Mufindi Community Bank Limited kama unavyoiona hapo. And then namba 24 ni Voda, manake ni Vodacom Tanzania Limited. Namba 25 ni the Afriprise Investment PLC. And then namba 26 kama unavyoona hapo ni Jatu PLC. And then namba 27 ni TCC kwa maana ya Tanzania Cigarette Company Limited. And then namba 28 ni TPCC kwa maana ya Tanzania Portland Cement Public Limited Company. Umeona eh? Tanzania Portland Cement Public Limited Company. Kwa hiyo hizi ndo kampuni ambazo zimesajiliwa pale DSE, ndo hizi hapa. Sasa wao wametoa orodha ya kampuni ambazo wameshawahi kuzisajili kama public limited company ili ziweze kuuza hisa kwa Watanzania, the general public, lakini pia hata kwa mataifa mengine tunasema foreign investors pia wanaruhusiwa kumiliki hizi hisa. Lakini sio kila kampuni ambayo imeandikwa hapa ipo tayari kwanza inafanya kazi. Zingine hata sokoni hazipo. Kwa mfano, naomba twende kwenye Uchumi. Unaona, Uchumi Supermarket Limited nimeiwekea X. Ipo ndio inaonekana pale tena kwenye official website ya Dar es Salaam Stock Exchange. Ukiingia pale kwenye equities utapewa huu mkeka. Lakini Uchumi ukitafuta taarifa, ukigoogle Uchumi hawapo Tanzania, walifunga, walisema wana cut cost, wanafanya restructuring, kupunguza gharama na kuongeza efficiency kwenye Uchumi Supermarket ya Kenya, kwa sababu huku ndiko ilikoanzia. Kwa hiyo wao kubranch kuja Tanzania na Uganda ilionekana ina strain operation, ina strain finances. Kwa hiyo wakaamua kufunga Tanzania na Uganda kwanza kupunguza gharama, lakini kwenda kufanya restructuring, lakini pia kwenda kuongeza nguvu kwenye kule ambako ilianzia ambako ni Kenya. Lakini so far up to date hata Kenya kwenyewe it's not among the big supermarkets anymore, na wala haifanyi vizuri sana, ipo chini ya maji. In fact iko kimya sana, wanakuambia ina branch mbili tu kwa Kenya. Sasa hivi ina branch mbili tu Uchumi Supermarket. Enzi hizo wakati mimi nasoma Kenya, it was a very big supermarket miaka ya 90 huko na mwanzoni mwa 2000, lakini now it's not even among the top. Na kwanza wana branch chache sana, lakini wenyewe pia wana operate chini ya maji, hawataki kelele nyingi, hawana makelele kwenye social media, wapo zao kimya, wana run two branches za hiyo Uchumi Supermarket nchini Kenya. Kwa hiyo tayari Tanzania hawapo wala Uganda hawapo, lakini maybe sio sababu ya kushindwa kusema utawekeza. Unaweza ukaenda ukaiwekezea Kenya, lakini you better know that. Nyingine ni Yetu Microfinance Bank. Yetu Microfinance Bank iliwekwa chini ya administration, ile chini ya uangalizi na BOT, lakini baadaye ikahamishiwa mali zake na madeni yake yakahamishiwa chini ya NMB Bank PLC. Hayo mambo yanatokea sana, mambo ya kwamba benki inawekwa chini ya uangalizi wa benki nyingine na wanakuwa wanachukua zile mali, kwa hiyo wana assume the assets lakini pia wana assume the liabilities, na ndio kilichoikuta Yetu Microfinance Bank. Kwa hiyo hii na yenyewe pia tunaiwekea X. Lakini nyingine na wengi mnajua ni Jatu. Sio kwamba haijawahi kuwa listed, ilikuwa listed nadhani November 2020 kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, lakini wote mnajua nini kinaendelea. Jatu iko mahakamani na kulingana na sheria, jambo lolote ambalo liko mahakamani sisi hatutakiwi kuongea sana, tunaiachia mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo sasa unaona tu hizi ni chache ambazo tunajua either ziko out of market, zingine zilikuwa kwenye receivership au kwenye mufilis au chini ya uangalizi, na zingine tayari zina makesi mahakamani. Lakini hizi zingine ambazo hatujaziwekea X inawezekana bado zipo, lakini swali, zinafanya vizuri? Hapa kuna makampuni siwezi tu kuya point, lakini hisa zake hazifanyi vizuri, na nyie mnajua wawekezaji, kuna baadhi yenu wanafahamu, kuna baadhi ya makampuni hapa kwenye hii list hii wewe mwenyewe angalia vizuri, alafu jiulize. Kuna baadhi ya makampuni na najua wengine mnajua. Wewe angalia tu vizuri hapa navyopanda navyoshuka. Angalia hizi kampuni. Kuna zingine huku nakwambia hazifanyi vizuri. Achana na hao ambao tumewekea X. Angalau hawa it's a known case, iko kwenye public domain. Lakini kuna haya mengine huku haya ambayo hayafanyi vizuri. Sasa wewe kama mwekezaji unajuaje? Usiende kichwa kichwa kwenda kununua huko hisa baadaye ukaishia kujuta. Mwingine anakuambia mbona nimeiona kwenye website ya Dar es Salaam Stock Exchange. Aliyekwambia kuwekwa pale inamaanisha kwamba wanafanya vizuri nani? Wao wanaweka list ya makampuni ambayo wameshawahi kuyasajili kama public limited companies, naweza kuuza hisa kwa public. Lakini aliyekuambia kwamba hii mkeka ni mkeka wa kampuni zinazofanya vizuri ni nani? Kwa hiyo inahitaji tufanye uchambuzi, inahitaji tupitie financial statement, inahitaji tufanye technical and fundamental na ratio analysis, inahitaji tujue Kiuhalisia wanafanyaje sokoni, na utajua tu haya kama utapata mtu ambaye anauelewa na atakushika mkono kwa kwenda kuchambua hizi kampuni. Kwa naomba nikualike kwenye madarasa yetu ya hisa ambayo anakwenda kuanza hivi punde. Nipigie simu 0753 82 0744 ili nikupe utaratibu wa namna ya kufanya ujiunge. Sawa, eh? Ujiunge kwenye madarasa na twende tukajue yaliyomo yamo. Je, hii listi ni listi ya kwamba yaliyomo yamo? Mi nikiona tu regardless namuona nani, regardless namuona nani, regardless namuona nani, eh? Mi je ni waamini? Eh? Kwa hiyo karibu Achieve na tutakupatia hayo majibu. Asante. Lakini hizi ndo kampuni ambazo zimeshawahi kuwa listed DSE, lakini kuna zinazofanya vizuri sana katika hizi, na kuna zingine zinajikongoja, na kuna zingine ziko hohi hahe. Unasemaga hoi hahe ama hohe hahe. Ehe, hohe hahe. Na kuna zingine kabisa ndo zina matatizo. Unaona tumezitia X. Hazipo yani, hazipo, zipo kama vile hazipo. Kwa hiyo utajua yote haya ukija kwenye mafunzo yetu. Thank you so much and give me a call.